Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Hamida kaniacha. Hamida kaniacha. Hamida we. Hamida kaniacha. Hamida kaniacha. Mwache.
Kwa nini ukaingia na wewe?
Hamida kaniacha.
Sasa
Hamida kaniacha.
Sasa utamfanyaje? Na Hamida amemwacha.
Hamida kaniacha. Hamida kaniacha.
E bwana, leo ni kama weekend fulani hivi kwa sababu tumeshaingia tarehe 24 mwezi wa kwanza 2020. Kwa wale ambao labda mnaweza mkaja mkaipata hii video kwa miaka mingi ambayo inakuja, tambueni ya kwamba Hamida amechafua mtandao wa kijamii kuanzia tarehe 21, I mean 23 ya mwezi wa kwanza 2020. Of course, kwa wale ambao labda hamkuweza kupata details za msingi kabisa, mimi naomba niwasogezee kile ambacho kinaendelea zaidi mitandaoni, lakini pia niweze kuwa inform kwa detail kidogo. Kwa nini leo tumeipata video ambayo inasambaa ikiwa inamhitaji Hamida. Video inakwambia Hamida kaniacha, Hamida kaniacha, Hamida kaniacha, Hamida Hamida kaniacha. Moja ya video ambayo inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na ni moja kati ya video ambayo imeanza kurushwa zaidi hewani ilikuwa ni tarehe 23 mwezi wa kwanza 2020. Video inamuonesha kijana ambaye inasemekana ya kwamba alikuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na aliye naye kwenye mahusiano ya kimapenzi alikuwa anafahamika kwa jina la Hamida, lakini Hamida ndo hivyo tena. Unajua mapenzi alikuwa amekolea inaonekana, lakini at the end, mara baada ya production za hapa na pale, kama tunavyofahamu mahusiano yanavyokuwa, basi zikawa zimempelekea yeye na Hamida kutokuwa tena kwenye mahusiano kama ambavyo ilikuwa kipindi cha nyuma. Has_billion nimeipata hiyo story nikasema ni moja ya story za msingi sana kuhakikisha kwamba nasogeza karibu na masikio yako ili uweze ufahamu ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha ya huyu kijana ambaye analalamika juu ya mahusiano yake yeye pamoja na Hamida, ili tuweze kufahamu ni kwa namna gani pia ambavyo watu wameweza kumpokea, na at the end pia tujue ni nini tunaweza tukakifanya kwa ajili ya Hamida.
Kaniacha. Hamida kaniacha.
Mitandaoni watu wamejitokeza kuhakikisha kwamba wanakuwa msaada kwa huyu kijana, kwa sababu Hamida alichomfanya hapana, ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaonekana sio vizuri kabisa. Sasa mmoja wa watu ambao amejitokeza na kusema kwamba ni lazima wafanye kitu kwa ajili ya Hamida alikuwa ni mrembo ambaye anajihusisha na masuala ya bongo movie, entrepreneurship, yani biashara, lakini pia amekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanakuwa mstari wa mbele na pia mapenzi kidogo ana experience nayo. Naweza nikasema kwamba mapenzi anajua ni kwa namna gani ambavyo yanaumiza kwa namna moja ama nyingine. Of course sio mwingine ni JACLINE WOLPER ambaye ametumia page yake mama zaidi ya Instagram kuweza kuitisha kikao kwa ajili ya wanaume. JACLINE WOLPER anakuambia kwamba anaitisha kikao cha wanaume kuweza kujadiliana ni kwa nini mwenzao ameweza kufikia hii hatua, yaani sisi wanaume ni kwa nini mwenzetu amefikia hii hatua, na ameweza pia kuweza kuthubutu kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram kuweza kujirekodi video na kisha akawa ameongea maneno mengi sana kuhusiana na hii video.
Hamida kaniacha.
Kuna baadhi ya watu wanakuambia kwamba maybe na yeye huenda ametendwa, ndio maana anafanya hivi. Na majira ya usiku pia ameweza kujirekodi video ambayo inamuonesha akiwa anakunywa champagne, lakini pia anaonekana yuko kitandani amepumzika, na akawa ameandika ujumbe ambao ndo ujumbe ambao umezidi na wenyewe pia kuleta doubt kwa namna moja ama nyingine kuhusiana na Hamida. Kwa upande wa JACLINE WOLPER, yeye ameweza kuandika ujumbe ambao unasomeka hivi:
Hamida we. Hamida kaniacha. Hamida.
weka hata nia kwenye mahusiano, utapata mtu sahihi zaidi, kwa hiyo usije ukakurupuka. Weka hata nia kwenye mahusiano, utapata mtu sahihi, kwa hiyo usije ukakurupuka.
Haya yote kwa upande wa Wolper yamekuja mara baada ya Hamida kuweza kuumizwa kwa namna ambavyo tumeweza kujionea. Lakini pia hata Wolper mwenyewe ameweza kusema asante sana Hamida kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya Instagram, akashukuru na kusema kwamba asante sana Hamida. Unaweza kuona kwa namna gani ambavyo mapenzi yamekuwaga na nguvu, lakini pia ukicheza nayo yanaweza kafanya jambo ambalo sio rafiki kwenye maisha yako. So ni moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza, na kwa upande wake yeye ikabidi aweze kuita sasa kikao cha wanaume ili waweze kumdiskasi Hamida. Kwa video ambayo niliwaletea jana usiku, ilikuwa ni video ambayo ilikuwa inaonyesha namna ambavyo Hamida alikuwa analalamika sana sana kulingana na kile ambacho kimemtokea. Lakini pia ilikuwa inaonyesha ni kwa namna gani ambavyo inawezekana mapenzi yamemuumiza mpaka inafikia hatua anaweza akawa anajigaragaza kwa namna ambavyo inaweza ikawa inasikika. Kuna moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo jana tulikuwa tunaviongelea hapa HB Media, tukasema inawezekana kabisa huenda huyu bwana akawa ametendwa kimapenzi na Hamida, lakini pia inawezekana kabisa labda huenda wanaigiza movie. Unajua mara nyingi kama ni kuigiza movie ni lazima uigize kwa uvaa uhalisia, na kwa namna ambavyo alikuwa anagaragara pale chini ya mapenzi haya itakuwa ni hatari. Yaani mapenzi ya kumfanya mtu aweze kugaragara hivi basi, oh, I wanaume tuna shida sana sana sana. Kuna mtu akakwambia hizi ni tabia za wanaume wa daa. Nikamwambia useme hivyo ndugu yangu, wenda mambo bado hajakupata, waulize wakubwa ambao wamepitia haya maisha, anaweza kukupa majibu kamili. Kuna mtu mwingine akaniambia hapana, ni maisha, kwa sababu unapozungumzia mahusiano bwana, jambo lolote linaweza kujitokeza kwa mtu yeyote na wakati wowote ule, na unapoona mtu analilia mapenzi kiasi hiki, basi ujue kuna jambo zito ambalo anakuwa nalo maishani mwake. Asbino nilivyoipata hii nikasema kwa nini nisisogeze karibu na watu wangu ambao mmekuwa mkitune in kupitia HB TV, lakini pia mmekuwa ni sehemu ya HB Media, ili tuweze kufahamu ni kwa namna gani ambavyo tunaweza tukafanya ili haya mambo yasiwapate wanaume wengine tena. Lakini pia nimepata airtime ya kuweza kuongea na Lukaga the Counselor, mmoja ya watu ambao anahusika sana na psychology. Nikaweza kumuulizeni kwa namna gani ambavyo mambo haya huwa yanajitokeza. Lukaga anakuambia, bwana, unapozungumzia kitu mapenzi unazungumzia ulimwengu mwingine kabisa, na ni miongoni mwa vitu ambavyo mara nyingi mtu anaweza akavichukulia kawaida tu, lakini ukija kwenye uhalisia basi utajua kwamba mambo huwaga sio rahisi kihivyo. Kwa upande wa yeye ananiambia kwamba ulimwengu wa mahusiano huwaga una vitu ambavyo muda mwingine ni ngumu kueleweka, kwa sababu hakuna anayefahamu ya kwamba Hamida alimpa nini huyu jamaa. Hakuna anayetambua ni nini ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha ya Hamida pamoja na huyu. Maybe unaweza kukuta Hamida alikuwa ni mrembo ambaye aliinvest sana maisha yake kwa huyu, lakini kwa bahati mbaya huyu akawa amemkosea, so ikatokea hatua ambayo Hamida labda akasema sasa, kulingana na namna ambavyo tunaendelea, mimi naomba niachane na wewe, kwa sababu imefikia hatua hatuenendi kinyume na vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana. Lakini akawa amemwacha mazingira ambayo huyu hawezi akayapinga tena, labda mazingira ambayo huenda Hamida alikuwa anafanya mambo yote, analipa kodi, unajua Labda alikuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa amemwahidi vitu vingi, ama anamsomesha pia, ama huenda tu alikuwa anampa mapenzi yenye ujazo zaidi. So ikapelekea hatua ambayo yeye akaachwa moment ambayo alikuwa hategemei zaidi. Na ni vile pia akaniambia, tunafahamu ya kwamba wanawake ndo watu ambao mara nyingi wanazipokea moment za kuachwa, tofauti na wanaume ambavyo huwa tunapokea moment za kuachwa kila hisi. Kwa hiyo inapotokea labda mwanaume ameachwa ghafla na mrembo ambaye alikuwa anampenda, mbaya zaidi labda akawa ameachwa na kwenda kwa mtu ambaye alikuwa karibu na wewe mwanaume mwenzako, basi ni lazima hii moment utaipata kwa utofauti sana, na ni lazima utaumia sana sana. So huwezi kujua ni nini ambacho kimempata mpaka Hamida anakuja na mwacha. Moment ambazo zimejitokeza nyuma ya pazia hakuna anayezifahamu, na zinaweza zikawa ni moment ambazo labda sio za kuvumilika kiasi hicho. Kwa hiyo bwana, isifikie hatua tukawa tunamlaumu sana kwamba ni kwa nini mwanaume amekuwa hivi, kwa sababu pia hatujui ni nini ambacho kiko nyuma ya pazia mpaka yeye anaweza kufikia hatua kama hii ya kujigaragaza kwenye matope kiasi hiki. Mimi naomba nihamie kwako, kwa upande wako wewe, hivi Mapenzi kwa upande wako yana nguvu kiasi gani? Unaweza ukaachwa na mwanaume ukagaragara kwa namna kama hii na kulia mbele za watu, ama kama wewe ni mwanamke, I mean mwanamume, unaweza ukaachwa na mrembo wako ukalia na kugaragara kwa namna kama hii. Unaweza kuniambia pia kwa njia ya comment. Lakini kwa upande wa Wolper anakuambia kwamba asante Hamida, na ameamua kuitisha kikao kwa wanaume wote waweze kudiscuss ni wapi wanaume tunakwama. Hamida, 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 I'm out.
Hamida kaniacha. Hamida Hamida kaniacha. Hamida Hamida kaniacha. Hamida Hamida kaniacha. Mwache.
Sasa utaongea na nani?
Hamida kaniacha. Hamida kaniacha.
Sasa utamfanyaje? Na Hamida amemwacha.
Hamida kaniacha. Hamida kaniacha.
Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV, Bill has_billion, nitage HB has_billion ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Wanawake wenzangu, mida ndio hii ya kikao imekaribia. Tunakutana Magomeni pale Mchikichini. Hamida inabidi atuambie kwa nini na imekuwaje kaka watu wanaogelea kwenye sakafu. Lakini wanaume, kikao chenu nasikia ni saa 12 leaders. Kwa mzalilisho yule kijana alio hapa, kutaneni mjadili kuhusiana na hilo swali. Hilo swala. Wanawake piga kelele kwa Hamida yake huyo. Hamida, Hamida wewe.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV,